It's the new episode kupitia Uni Online TV, lakini pia jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifanya ni kusubscribe kwenye channel yetu ya YouTube at Uni Online TV, lakini pia kutufollow kwenye page ya Instagram, andika pale Uni Online TV kizazi sasa utakuwa umetisha. Natumia Chance TZD kwenye Instagram. Behind the camera anaitwa Kodrizi, ndo anasimamia mchongo mzima wa kila mtaa na star wake kuhakikisha tunapiga story na washikaji mtaani, lakini pia tunazungumza na wana wote kuweza kujua nani star kwenye mtaa fulani. Sasa leo mimi na wewe tupo kitaa fulani hivi mitaa ya Basia, kama unavyoweza kuona wingu ni kubwa sana, biashara za watu zinaendelea, na of course tutapiga story na washikaji tuweze kujua nani star wa mtaa huu. Yaani so anakaa tu, kuna jamaa fulani ukimuulizia bwana yuko wapi, chapo tu kwa haraka unapelekwa mpaka unafikishwa kwake. Sasa tunatafuta star wa kila mtaa. Hii hapa ni kila mtaa na star wake, anaitwa Chance TZD. Yes, tayari washikaji ndo kama hivi au vipi? Tuko nao hapa na namtafuta star wa mtaa huu hapa wa Boko Basiaya. Bwana mzee, inakuwaje?
Kwa fresh mwana.
Kama kaa.
Kama kawaida.
Mission yaje?
Ah, Mungu anasaidia.
Chuma zinaendaje? Naona upo kwenye bodaboda na nini, biashara zinaendaje?
Da, tunamshukuru Mungu kama hivi jua kali nini, sio tunapambana, Mungu anasaidia.
Au vipi?
Yeah.
Sasa hii ni kila mtaa na star wake, mimi namtafuta star wa kitaa hiki hapa. Ni nani?
Basi haya. Basi haya wako mastaa wengi, yaani ukizungumzia kwa kuna mastaa wengi sana. Kuna mimi hapa mwenyewe Dogo Sunche.
Dogo Su?
Dogo Sunche. Kuna bwana wako wengi tu, ndio maana kutajia.
Kwa Dogo Sunche tayari anatosha.
Kuna mimi
Nitajie wale ambao nikifika tu mara ya kwanza kabisa lazima nitawasikia.
si ndio maana nakutajia. Kuna mimi mwenyewe Dogo Sunche, afu kuna bwana Dude, kuna Rais wa Kuchoma.
Nani?
Rais wa Kuchoma huyo hapo nyuma Mselemo.
Rais wa kuchoma nitakuja kwake.
Rais wa Kuchoma ndo Mselemo, Rais wa Mazombi. Na yani kwa mimi ninavyoona kwa basi hii kwa mastaa tuko watatu tu, bwana mimi Sunche, bwana Dude na bwana Rais wa Kuchoma.
Mwingine? Au vipi?
Yeah.
Bwana Mchiza amemaliza sasa, ngoja niende kwa rais wa kitaa. Rais wa kitaa ndo huyu. Baba, inakuwaje?
Baridi oya. Shwari vipi mwanangu?
Kama kaa.
Kama kawa.
Bwana washikaji wanasema kwamba wewe ndo star kitaa hiki hapa. Sasa vipi unalizungumziaje?
Mimi hamna cha kulizungumzia zaidi, au sio bwana? Kwamba washikaji wananikubali nini? Na mimi washikaji wote naishi nao vizuri.
Labda unajua ni kwa nini wanasema wewe ni star mtaa huu.
Kwa mambo yangu yani, kwa mambo yangu huwa yani kujaliana washikaji, kupendana nini, au sio bwana? Ndio maana kutokana umetokea unikubali nini?
Au vipi?
Na ndio maana tuna fly wote pamoja tukitaka kwenda kutoka kwenda party nini, kutoka kwenda kwenye muziki. Kwa hiyo wananitafuta mimi bwana, bwana Mselemo yupo wapi bwana? Hebu mtafuteni bwana first hapo nini kama vipi ile? Tupate kuingia yote sehemu, tuingie sehemu.
Au vipi? Kwa hiyo mchizi kwenye masuala ya kutoatoa 100, 200, 300 bwana yuko fresh. Niko na mwingine hapa. Oh, baba.
Vipi mzazi?
Inakuwaje?
Dua nene sana.
Kama kawa. Bwana mimi namtafuta star wa kitaa hiki hapa ni nani?
Star kitaiki hapa. Ukisema star kitaiki hapa, unajua kuna majina kwa maarufu sana. Unajua kama vile Babylon Baisa, mchizi hapa Babylon Baisa ya au wachuzi mchizi.
Kama lipi? Babylon? Kwa ukifika
Ukiniulizia yani hapo ukifika basi nzima ukiulizia boda boda wote hujanikosa.
sasa hapa tumewapata wengi wanne. Yaani kila bodaboda aliyeko hapa anasema yeye ni star kitaa hiki. Mzee inakuwaje?
Shwari mwanangu, niambie.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Bwana mimi namtafuta star wa mtaa huu hapa.
Bwana, ukizungumzia upande wa ustaa wako design wengi sana kwa sababu moja. Ujue sisi hapa tuko kama bodaboda, afu tuko kama family. Umeelewa vizuri bwana mchizi?
Sure.
Afu mwisho wa siku kwamba kila mtu anajitolea katika upande wake, kwamba huyu labda ni hodari sana wa kwenda kwenye vigodoro visingeli, huyu bwana hodari sana wa kukaa sehemu anatamba na kunywa bia.
Yeah.
Umeelewa vizuri bwana? Sasa kama mimi najiita Dude, maana Dude maana yake kubwa kwa sababu nakaa kwenye baa, kama nikiishiwa pesa nachukua tu nakunywa.
Yaani kwenye baa unachukua tu unakunywa.
Yaani nakunywa kama nitapokuwa nimeishiwa pesa nakunywa, halafu natafuta sehemu ya kupitia, halafu hata kesho nitaenda nitalipa.
Hapo inakuwaje?
Ndio maana Dude. Umeona bwana?
Kwa hiyo Dude maana yake ni tapeli, wewe ni tapeli.
Maana ya. Lakini boda boda, lakini kwamba utapeli wangu mimi nawarudishia fedha yao, lakini sio kwa wakati ule. Umeelewa vizuri bwana?
Baba. Basi inawezekana ukawa ndio star wa kitaa hiki chote yani.
Mimi jina lingine naitwa Dude KA Hassan Kiduku. Enzi hizo bwana nilikuwa nacheza sana show mambo ya viduku viduku, enzi za viduku kama unavikumbuka.
Miaka gani?
Muda mrefu sana. Yaani kama unakumbuka enzi za viduku, kipindi kile viduku viduku inaanza anza. Basi mimi ndio nilikuwa mkali wao.
Ulikuwa na umri gani kipindi hicho?
Mimi kipindi hicho mzee mwenzangu nilikuwa kama na miaka kama 15 hivi. Yaani kwa sababu 15 ya.
Miaka 15. Huo ndio ujana ulikuwa unauanza, ulikuwa unasumbua sana.
Yaani nilikuwa na uanza ujana ya.
Au vipi?
Mwanangu.
Kwa hiyo wanangu, mnataka kusema star wa kitaa hiki ni nani? Hapa Dude, Achuzi,
Yaani hapa kila mmoja,
Yaani ya
Mwanangu hapa sasa ni nani? Nitajua ni nani?
Hapa wote mastaa, kila mtu anajikubali.
hapa wote mastaa hapa homeboy.
Unajua iko vipi? Ukijikubali wewe mwenyewe na mtu mwingine atakukubali. Umeelewa vizuri?
Sana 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 hivyo hivyo.
Sisi wote tunajikubali kama mastaa wa kijiwe.
Kama kijiji chetu cha VIP.
Umeona kwamba hapa ni VIP kwanza, umeona hapa? Kule wamekaa sana Waha. Umeona kule Waha na makabila mengine watwana.
Ndio.
Huku ni watu ambao VIP. Yaani huku abiria anakuja mwenyewe, hatumsogokea abiria huku. Huku abiria anakuja mwenyewe anapanda chombo.
Ya.
Yeye sijui njoo dada njoo nini? Huku ustaarabu hakuna.
Ustaarabu watu
Umeona? Na ndio maana kwamba mtu yote unayemwona VIP anajikubali na maana star. Sijui unanielewa vizuri kiongozi?
Bwana mzee, umenifanya niishie maneno ya kuzungumza, lakini oh, it's so good au vipi eh? Mimi naendelea kupiga story na washikaji tuweze kujua star wa kitaa hiki ni nani au vipi. Hapa nimewapata majina fulani, lakini naenda kuzungumza na kijiwe kingine niweze kujua star wa kitaa hiki ni nani. Naitwa Chance TZA, that's my name. Behind the camera anaitwa Code Drizzy kwenye Instagram, unaweza ukamfollow pale, andika code_Drizzy, utakuwa umetisha kinoma noma. Ni kila mtaa na star wake kupitia Uni Online TV.